Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa miezi 3 kwa uongozi wa mkoa wa Songwe kuhakikisha unakamilisha miradi yote ambayo ilikushapatiwa fedha kutoka serikali kuu lakini bado haijakamilika hadi sasa. Agizo hilo amelitoa wakati akizungumza na viongozi wa mkoa wa Songwe kwenye kikao cha majumuisho ya ziara yake aliyoifanya mkoani humo. Pia waziri mkuu amesema wakurugenzi watendaji wote waliopo ambao ni wageni lakini wapo wa zamani ni lazima watafutwe ili waje kujibu hoja.
Fedha serikali kuu, tuna miradi mingi sana mwaka 2021-2022 ambayo haijatekelezwa, iko katika kila halmashauri na haijakamilika. Kwa mfano Mbozi na ujenzi wa bweni la shule ya msingi Lutumbi halijaisha mpaka leo na milioni 80 zilikuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hataki noti kabisa. Toka 2021-2022 mpaka leo haijakamilika. Jengo la ujenzi wa mama na mtoto, upasuaji wa jengo la kufulia kituo cha afya Itaka. Tulileta milioni 350 bado haijakamilika. Kituo cha afya kinaitwa Aria na Mbizo. Hizi ni fedha za mwaka 2021-2022 na tulileta milioni 500. Jengo halijakamilika. Mkurugenzi, sio kama unanakili huko, unachukua namba miradi yako. Kituo cha afya cha Hezia milioni 500 haijaisha mpaka leo, pamoja na ukamilishaji wa zahanati ya Chizumbi milioni 50 haijakamilika. Hizi zote ni fedha za mwaka 2021-2022. Sasa mimi nawapa deadline kwa sababu fedha ilishakuja mwaka 2021 kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo, halafu leo haijakamilika. Mbozi miradi hiyo, halafu Momba kuna ujenzi wa sekondari ya Ikana, maabara bado haijakamilika, milioni 470. Ujenzi wa kituo cha afya Msangano milioni 500 bado haijamaliziwa milango. Ujenzi wa jengo la mama na mtoto hospitali ya wilaya, fedha mwaka 2022 milioni 500 bado haijakamilika. Ileje, ujenzi wa kituo cha afya Ndola milioni 500, fedha mwaka 2021 20 ngapi sijui haijakamilika. Ujenzi wa kituo cha afya Itale haijakamilika milioni 500, fedha mwaka 2021. Ujenzi wa wodi 3 ya wanawake milioni 500, fedha mwaka 2022 haijakamilika. Wodi ya wanaume, wodi ya watoto milioni 500, fedha mwaka 2022 bado. Wodi ya wanaume, wanawake tayari, bado ya wanaume. Nilitembelea, nishatoa maagizo pale ikamilike haraka. Upande wa sekondari, ukamilishaji wa vyumba viwili vya maabara masomo ya sayansi shule ya Lubanda, fedha mwaka 2021 bado haijakamilika. Ukamilishaji wa vyumba viwili Ileje ni mambo mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakupa taarifa hizi za ukamilishaji kwenye maeneo haya. Vile vile Songwe kuna miradi haijakamilika. Ni nini kimekwamisha haya? Leo ni mwezi wa 11. Mimi nikiwapa time nataka nione muda huu unatekelezwa. Nawapa miezi mitatu, Disemba, Januari na Februari 28. Miradi hii lazima iwe imekamilika. Mkakati wa serikali ni kukamilisha miradi yote iliyoanza kutoka mwaka 2021. Leo hii tunatarajia hiyo imeshaanza kazi na wananchi wanaitumia. Sasa orodha miradi hii ya fedha za kuja mwaka 2021 mpaka leo hazijatekelezwa. Nataka tuone miezi mitatu hii, Disemba, Januari na Februari iwe imeshakamilika miradi hii, vinginevyo tutachukua hatua kali. Haiwezekani kama mradi wa mwaka 2021 leo mwaka 2023 Novemba tunamaliza mwaka, miradi haijakamilika ya mwaka 2021 na fedha ilikuja na hakuna badiliko la ramani, na wala hujaomba kibali wizarani kwamba tumebadilisha ramani ili tujenge vinginevyo. Na kama mbadilisha ramani, hilo litakula kwako, kwa sababu ramani zote zikibadilika lazima iidhinishwe na TAMISEMI ili thamani ya fedha ikiongezeka iongezeke. Na miradi hii haikuja hapa tu, iko nchi nzima. Zahanati inashindwaje kukamilika? Zahanati ina bati ngapi? Ina matofali mangapi mpaka mshindwe kukamilisha? Hii lazima tutafuatilia, kila mmoja na aliyewajibika kwenye miradi hii. Miradi ni hii hapa, naomba niukabidhi hizi: Songwe, Ileje, Momba, Tunduma.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.